Baada ya muda kidogo, Jack Mambo alikata simu na kuanza kurukaruka kwa furaha sana. Chausiku na Auntie Vanessa wakabaki wakimshangaa Jack Mambo, kwani hawakujua mwenza wao ni kipi anachokishangilia. Yes! Yes! Jamani, jamani, waziri amekufa. Waziri kafa. Yeah! Ilikuwa ni habari ya furaha sana kwao, hasa kwa Chausiku. Pesa ambazo anatengeneza inakwenda kutunisha akaunti yake. Kama tunavyojua, benki Chausiku alikuwa na milioni 300, sio wewe una 300,000 unajiona una pesa. Ukijumlisha na hii zilikuwa ni milioni 400. Alifurahi sana Chausiku kukutana na Auntie Vanessa katika maisha yake, kwani bila yeye angelikuwa bado anauza vitumbua huko Mbagala kama mama yake, na mwili wake ungechezewa na wapiga debe huko Mbagala bila kupata chochote. Sikieni, mzigo unaingia sasa hivi, kila mtu atapata chake. Nipeni namba zenu za akaunti yenu niwatumie faster, alisema msanii Jack Mambo, kisha wakamtajia namba zao. Baada ya nusu saa, meseji ziliingia kwenye simu zao zikionyesha tayari kila mtu ameshapata pesa zake. Furaha aliyokuwa nayo Chausiku ilimpelekea akapata hisia. Alifikiria jinsi ya kumwingilia Mambo ili amtoe hisia zake, lakini Mambo alikuwa bize na simu yake. Wakati huo Auntie Vanessa anamwangalia Chausiku, lakini hata hakujali. Alisimama kisha akamsogelea Mambo na kumpokonya simu yake na kuitupa pembeni. Kisha akamkalia mapajani na kumpa ulimi wake uliopokelewa vizuri na Mambo kubadilishana mate. Jack Mambo alizidi kumpagaisha Chausiku, lakini ghafla Auntie Vanessa naye akaingilia kati na wakaanza kugawana mautamu. Jack Mambo alishangaa kuona kitendo kile na alijiuliza, uwanja gani timu zinacheza tatu kama kugombania goli? Hakujua kama Chausiku na Auntie Vanessa walishazoea mchezo huo, kwao kilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Msanii Jack Mambo hakuwa na kipaji cha kuimba tu, hadi kipaji cha kufanya mapenzi alikuwa nacho. Alitembeza dozi kwa Chausiku na anti yake na kuondoka nyumbani kwake. Na huo ndio ukawa mwanzo wa Chausiku kufanya deal na Jack Mambo, hasa za kuua watu wakubwa wakubwa na kuwateka watu wengine kisha kuwaua kwa mikono yao. Hakika Chausiku alibadilika sana, na Jack Mambo alimkutanisha Chausiku na watu wakubwa zaidi ambao ndio walikuwa mabosi wa Jack Mambo waliokuwa wanampa hizo kazi zilizomfanya Chausiku kufikisha bilioni 1 kwenye akaunti yake iliyozidi kunona kweli kweli. Chausiku alitokea kupenda sana na alitamani sana pesa. Alipokuwa anakosa dili, alikuwa anampigia simu Jack Mambo ili apewe dili la kwenda kuua au dili lolote lile ili mradi apate pesa. Niambie Jack, uko poa?
Fresh tu. Vipi, uko poa Lady Killer?
Alijibu Jack Mambo kwa jina alilompa Chausiku kutokana na kutokufeli katika kazi zao za mauaji. Ah, safi tu. Vipi, mbona kimya? Nina hamu ya kunywa damu ya mtu. Chausiku aligeuka kuwa mnyama hadi ilifikia wakati alikuwa anajiuliza, hivi mimi ndio shetani namna hii? Nimekuwa na roho ngumu kiasi hiki?
Lady Killer, sijapokea dili. Mimi mwenyewe sijapiga show wiki ya pili sasa. Sina hata hela. Mabosi nao hawatoi kazi.
Jack Mambo alijibu kwa kulalamika, ambaye alijua kuzitumia pesa zake haswa.
Wewe santa lala sana Jack Mambo. Hauna hela wakati juzi tu umenipa milioni 200. Chausiku alizidi kumshangaa Jack Mambo kwa matumizi mabaya ya pesa, naye Jack Mambo akajibu kwa kumwahidi.
Sikia Lady Killer, usinipangie kutumia pesa zangu sababu najua kuzitafuta pia. Alafu siku hizi mnajikuta makondo sana, hamnipi mapenzi yenu wewe na anti yako eh?
Jack, njoo basi, tuna hamu kichizi, njoo basi.
Poa poa, nakuja.
Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya Chausiku na Auntie Vanessa, ambao hadi dakika hiyo hawakuwahi kupenda kabisa. Siku moja wakati Chausiku akiwa nyumbani, alikuwa anaangalia TV, hana hili wala lile. Alipigiwa simu na Jack Mambo, akajua tayari ameshapata dili.
Lady Killer.
Jack Mambo alimuita Chausiku hilo jina, na hapo Chausiku alizidi kuongea. Niambie msanii.
Freshi. Sasa sikia, kuna dili mtu wangu, uje kwangu kabisa.
Tangu lini ukanipa dili kwako? Sema tu na hamna mimi. Mimi niko period bwana.
Sikia, niko serious. Hii issue ni kubwa, alafu nakuunganisha wewe sababu nakuamini.
Dili gani hilo? Sema tu. Kama unataka kuua unipe ramani nikamalize tu kazi.
Unazingua ujue. Njoo kwangu sasa hivi. Kama hutaki sema.
Okay, sawa nakuja. Sema usiniletee habari zako, mimi sina mudi leo. Chausiku akajiandaa, akavaa nguo tayari kwenda huko kwa Jack Mambo. Chausiku alipomaliza kujiandaa, alikwenda hadi sebleni na kumwaga Auntie Vanessa. Shoga, unaenda kudangisha wapi leo? Usicheke, niambie bwana, kama kuna bia huko na mimi nije. Hamna, njaa tu shoga yangu, baadaye bwana. Alitoka Chausiku na kuangalia gari inayomfaa kwa ajili ya kutumia. Siku hiyo Chausiku alichukua BMW. Akaanza safari ya kuelekea kwa Jack Mambo ambaye alikuwa anaishi Msasani. Hakuchukua muda sana, Chausiku alifika hadi nyumbani kwa Jack Mambo, akafunguliwa geti na mlinzi, kisha akaingia hadi ndani. Hakushangaa sana mazingira ya pale kwa Jack Mambo, kwani ilikuwa ni kawaida yake Chausiku kwenda kwa Jack Mambo. Mambo ilikuwa ni salamu ya kijana aliyejipenda sana kuanzia kimavazi mpaka kimaisha. Karibu. Naona umeamua kupendeza ili unitingishe tingishe. Bana, usiniambie hizo habari. Siko huko kabisa. Unanijua nikiwaga na hamu na kutafuta mimi mwenyewe. Aliongea Chausiku huku akiwa anaingia ndani. Alipofika sebleni, alikaa kwenye kochi la mtu mmoja ili Jack Mambo asimsumbue. Na kuzingua bana, mimi siwezi kukufanyia hivyo. Kwanza na kuogopa Lady Killer. Usije ukaninanie, maana umeshakuwa mafia wewe. Ehe, ndo hivyo. Nipe mchongo wangu basi. Mbona unazidi kuniweka Jackie? Aha, sikia. Hili dili la maana kichizi mtu wangu. Aliongea Jack Mambo huku akiwa anakaa kwenye sofa. Nipe basi. Sijua napenda dili za maana. Alijibu Chausiku kwa umakini sana huku akiwa anamsikiliza Jack Mambo. Sikia, hii issue iko tight sana. Ila najua unaiweza. Nimeshafanya kazi na wewe mwaka mzima. Sikia Jack, siwezi kukushangaa mwanangu. Wewe nipe dili.
Sikia, hii issue ni ya siri sana, sio kama zile tunazopigaga, alafu zinahitaji ujasiri sana.
Sikia Jack, mimi naona unazunguka zunguka sana mshikaji wangu. Kwani tangu tuanze kazi kuna haja ya kunifanyia usahili namna hiyo?
Ah, sio hivyo. Tatizo ushakuwa mtemi sana. Unajua sometime nakuwa nakuogopa sana.
Okay, poa, nipe hilo basi dili.
Okay, fresh.
Alijibu Jackie, kisha akaingia chumbani kwake, akarudi akiwa na begi, akamtupia Chausiku, kisha akamwambia,
fungua hilo begi.
Jackie akashika simu yake na kuzidi kupeluzi kwenye mitandao. Chausiku alidaka lile begi na kuanza kulifungua ili aone kilichomo ndani. Alipofungua hakuamini macho yake,